Kwingineko, maafisa wa serikali ya Haiti wamewaomba wananchi kuwa watulivu wakati wanaendelea na uchunguzi kufuatia mauaji ya rais wa nchi hiyo Jovenel Moise. Waziri Mkuu Claude Joseph alisema familia ya Moise itapata haki. Polisi nchini humo wamesema kwamba kikosi au kundi la watu 28 likiwa ni pamoja na raia wa Marekani na Colombia walimuua Rais Moise na kuongeza kwamba wanane bado walikuwa hawajulikani waliko, huku taifa hilo la Caribbean likitumbukia kwenye vurugu za kisiasa. Nchi hiyo ambayo ni maskini sana katika ukanda wa Amerika kwa sasa haina rais wala bunge linalofanya kazi na ina watu wawili, kila mmoja akidai kuwa ni waziri mkuu. Jana Alhamisi, polisi waliwaonyesha baadhi ya washukiwa mbele ya waandishi wa habari pamoja na pasipoti za Colombia na silaha walizokuwa wamezikamata. Mkuu wa idara ya polisi ya kitaifa wa Haiti, Leon Charles, aliapa kuwasaka na kuwatia mbaroni wengine wanane waliotoweka.
Jodi a, nou ka prezante a popilasyon jodi a.
Leo tumewaonyesha wauaji hao kwa wananchi. Walikuwa 26 na tuliwakamata 17. Kati ya hawa ni Wakolombia 15 ambao tuliwatambua kwa hati zao za kusafiria. Kuna Wamarekani wawili wa asili ya Haiti ambao kati ya wale waliokamatwa.
Maafisa hata hivyo hawakuzungumzia sababu za mauaji ya Rais Moise, wakisema tu kwamba shambulio hilo lililolaaniwa na vyama vikuu vya upinzani vya nchi hiyo na jumuiya ya kimataifa lilitekelezwa na kikundi chenye mafunzo ya hali ya juu na kilichokuwa na silaha nzito.